Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalizi wa sehemu ya CBC Mchungaji Salustiani Mkangala, mchungaji mtawala Mchungaji Thomas Simon, wachungaji wote wa NLCC mliopo hapa, kwaya zote, waumini wenzangu, waandishi wa habari, narejea tena salamu yangu ya kwanza kwa sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji, nasimama hapa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai, atujalia afya njema ya kuja kushiriki kwenye tukio la kihistoria siku hii ya leo. Kama ambavyo amesema baba mchungaji, ni tukio ambalo linakwenda kuandika historia mpya katika eneo letu hili, kwa sababu ni tukio kubwa la kwanza kufanyika katika eneo hili, na mimi nimepata heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa, tukio la kihistoria. Asanteni sana kwa mwaliko wa kujumuika nanyi siku ya leo. Kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu mliotukutanisha siku ya leo kwa mwaliko mlionipatia wa kuja kushiriki nanyi. Dodoma imejaliwa kuwa na viongozi wengi, mngeweza kumchagua mtu yoyote kushiriki nanyi siku ya leo, lakini imewapendeza kunifanya mimi kuwa mgeni rasmi wa kufungua ibada hii maalum ya live recording ya albamu ya Wema yenye nyimbo 13 za kumtukuza na kumsifu Mungu. Nawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ya kujumuika nanyi usiku huu. La tatu, Mtakatifu Agustino anasema kuimba ni kusali mara mbili. Leo naamini tutasali mara mbili kupitia jambo hili jema ambao ndugu zetu wanakwenda kulifanya la kurekodi mubashara albamu yetu hiyo ya Wema, na sisi kupitia uimbaji huo tutakuwa tukisali mara mbili siku ya leo. Ndugu zangu, kwa sababu siku ya leo ni muhimu na jambo kubwa la kuja kutendeka, nisingelipenda nichukue muda wenu mrefu, lakini tu niseme nawapongeza sana kwaya zote ambazo mmeungana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya tukio hili kubwa, nikiamini kwamba asilimia kubwa ya kwaya hizi zinahusisha vijana, na kama mnavyofahamu na kama mlivyosema katika risala yenu, mmegusa maeneo ambayo hivi sasa yanaleta changamoto kubwa ndani ya dunia yetu na ndani ya nchi yetu, swala la mmomonyoko wa maadili. Sisi tukiwa kama kundi kubwa la vijana ambalo taifa letu linalitegemea, tuje tutoe mchango chanya kwa ustawi wa taifa hili, ni lazima tuanze kujiandaa kupita katika njia sahihi yenye maadili mema, huku tukimjua na kumkiri Yesu Kristo Baba na Mwokozi wetu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhimiza juu ya maadili mema ya taifa letu. Viongozi wetu wa dini wanafanya kazi hiyo, lakini pia na sisi tunapata nafasi ya kutumia uinjilishaji kwa njia ya kwaya, tufanye pia na sisi katika kuubalisha umma na hasa kundi kubwa la vijana juu ya maadili mema. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo la kumpendeza Mungu, na pia tutakuwa tumetimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya kusaidia maadili mema ndani ya jamii yetu. Ndugu zangu tuliojumuika hapa siku ya leo, lazima katika namna yoyote ile tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukuu wake katika maisha yetu na kutufikisha hapa tulipofika. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Wakati Yesu akipita katika miji ya Samaria akielekea Galilaya, alikutana na wakoma 10 ambao walihitaji utakaso, na Yesu aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani na mtatakasika. Katika wale wakoma 10 waliokwenda kujionesha kwa makuhani waliponywa, na aliyerudi kushukuru ni mmoja tu. Na Yesu akamuuliza, wale kenda wengine wako wapi? Sisi Wakristo leo, pamoja na jambo lilotuleta hapa, lakini pia ni sehemu ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ukuu na utukufu wake ambao wametufanya tuweze kushiriki katika tukio hili kubwa siku hii ya leo. Hivyo nami niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na ratiba ngumu sana, lakini nikipata mwaliko wowote wa kanisani huwa sipuuzii hata kidogo, kwa sababu naamini ndio sehemu yangu ya shukurani na mimi kwa Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo ameendelea kunitendea. Kwa mimi sio kama wale kenda ambao Bwana Yesu aliwauliza, mimi ni mmoja niliyerudi kushukuru kupitia ibada hii ya siku ya leo. Ukienda sehemu ukisomewa risala, hata ukiongea maneno mazuri vipi, kuna sehemu watu wanaisubiri. Na mimi sitaki kuwapotezea muda. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13. Wakati Yesu akitokea Kapernaum akienda katika miji ya Kaisaria Filipi, akiwa njiani anawauliza wanafunzi wake kwamba wana wa Adamu hunena mimi ni nani? Na majibu yalikuwa mengi. Wengine walisema ni Yohane Mbatizaji, wengine walisema ni Elia, wengine walisema ni Yeremia, na wengine wakasema ni mmoja wapo manabii. Na Yesu akawageukia wanafunzi wake na akawauliza, na ninyi mwasema mimi ni nani? Petro alimjibu Bwana Yesu kwa usahihi akimwambia kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akafarijika na majibu ya Simoni Petro na akamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa na mimi leo kwa kushiriki nanyi na kusikiliza risala yenu, nataka tu niwaambie kwamba Juu ya stage hii sitawaacha hivi hivi, mtaondoka mkisema neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia risala iliyosomwa na Geoffrey akiwakilisha Department ya Music and Singing, ndio ninaitwaje, SMS au CMS, BMS department. Okay. Nimesikiliza kwa umakini na nimeona na mimi kwa nafasi yangu basi katika kile ambacho mmekwama niweze kuwachangia shilingi milioni 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuyasema haya tu, nimeifungua rasmi. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Jamani, makofi na vigelegele hivyo ni vya kichoyo sana. Kuna mtu mmoja anaweza akafanya bora na vyema kuliko hapo. Kuna mtu anaweza akafanya vizuri zaidi. Jamani, makofi, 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 shangwe, vigelegele, ndelemo kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.